Mabingwa watetezi wa VPL Yanga wametua nchini usiku wa kuamkia leo baada ya kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF kufuatia kuondoa Wolaita Dicha ya Ethiopia. Timzo Kalugira aliweka kambi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na hivi ndivyo hali ilivyokuwa usiku huo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africans walipofika katika basi uwanja huu kuwapokea wawakilishi pekee wa mashindano ya kimataifa Yanga Sports Club. Na mara baada ya timu kuwasili, hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Kiujumla mechi ilikuwa ngumu hasa pale ambapo walipata goli la mapema, tupa sana wakati mgumu, lakini walikuja kwa nguvu, baadaye wakashuka tempa na sisi tujitahidi kubadilisha jinsi wachezaji walivyokuwa na hatimaye tukajaribu kupunguza ile pressure yao ambao walikuja nayo, na baadaye kipindi cha pili kilivyokuja ikawa karibia tunaenda na sisi tujitahidi kutengeneza nafasi, hatukuzibadilisha nafasi nyingi tu. Kwa mpira ukaisha hivyo. Kwa ufupi niseme mechi ilikuwa ngumu, lakini kikubwa malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye hatua inayokuja ili tujaribu angalau kufika mbali kwenye haya mashindano kama ambavyo imekuwa.
Mashindano haya ni magumu na kama huwezi hujaandaliwa vizuri huwezi kufanya vizuri. Lazima tunatakiwa tuandaliwe vizuri ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Mashindano ni makubwa kusema ukweli. Tunatakiwa tuwasikilize walimu wanapotufundisha mazoezini, tupunguze makosa ambayo tunafanya kwenye games, basi tutaendelea kufanya vizuri katika mashindano matama. Ila yoyote ambaye atakayepata nafasi atacheza vizuri.
Haya sasa, mengi yameelezwa na kocha msaidizi wa kikosi hicho Shadrack Nsajigwa pamoja na Nadri Arubu Kanavaro. Baada ya kurejea sasa hapa nchini, akili zao zote wanazielekeza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao. Kutoka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
SisiNiSoka, burudani inaendelea.